Kwenye ofisi ya waziri mkuu kama unavyoiona, ni ofisi nzuri, ni ofisi yenye wataalamu wengi, na nina imani usajili ni mzuri uliokuwepo na timu nzuri inaweza kukupa matokeo. Kwa hiyo mimi nikutakie kila la heri, lakini nikuahidi nitakuwa balozi mzuri sana wa ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu, na nitaendelea kukuita pacha wangu kwa sababu nina imani, yani nishaona kazi nyingi kule za kufanya za ofisi hii. Kuna miradi ya vijana kwenye maji, si ndio? Kuna usalama na afya mahala pa kazi kwenye mabomba ya maji. Yani kazi zote za ofisi ya waziri mkuu zipo kule, mahusiano mema pahala pa kazi. Kwa hiyo kiufupi, mimi nitaendelea kuwa mtumishi wako kwa sababu wewe ndo unaratibu ajira zote za nchi, wewe ndo unaratibu mahusiano mema pahala pa kazi, wewe yani vyote utakuwa unaviratibu. Kwa hiyo bado mimi nitakuwa pia ni mtumishi.
Lazima tufanye jambo la tofauti. You have to attract activities, you have to attract issues, you have to move on. Sasa sisi ni watumishi, mimi hapa ni katibu mkuu wenu. Kazi yangu ni kuwafacilitate nyinyi mfanye kazi. Nyinyi kazi yenu ni kuwasupport walioko chini yenu kufanya kazi. Na sisi kazi yetu ni kuwa coordinate, kuwafanya Watanzania wawe na furaha na amani. We have to settle within their range. Hiyo ndio objective ya kwetu na ndio uzalendo.